Kitabu Nikah, chuo cha ndoa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Babul khulu'. Huu ni mlango unaoelezea kujivua katika ndoa. Babul khulu'i, huu ni mlango unaoelezea kujivua katika ndoa. Neno khulu'u katika lugha ya Kiarabu ina maana ya an-nazu, kuondoa kitu. Tusema khala'a ar-rajulu thawba, mtu amevua nguo. Na ameitwa khulu kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewataja wanandoa katika Qur'an kwa jina la nguo, akasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wale wanawake ni nguo kwenu nyinyi na hawa na nyinyi wanaume ni nguo kwa wao. Kwa kama vile mwanamke ameivua ile nguo ya ndoa akaiweka pembeni na akawa huru. Swala la khulu ni swala linalofaa kisheria kama tutakavyosoma katika darasa yetu, na sheria ya dini ya Kiislamu imeweka khulu kwa maslahi ya mwanamke. Sheria ya dini ya Kiislamu imeweka khulu kwa maslahi ya mwanamke kwa sababu ndoa ni mkataba ambao ni watu wawili wameamua kukaa pamoja kindoa, na maisha haya ya wanandoa wawili ndani yake kuna watu kuchokana, kuna watu wengine wana maudhi, kuna mambo kubadilika, mwanamke anaweza akabadilika, mwanaume anaweza akabadilika. Kwa hiyo sheria haikuwafunga hawa watu wawili kwamba kwa kuwa wameamua kukaa pamoja na kuishi pamoja basi wasitengane tena, kama vile manaswara wao wakaweka pingu za maisha, wakaweka pingu za maisha kwa maana mwanamke anapoolewa na mwanaume na mwanaume anapomwoa mwanamke, wao hawatotengana maisha. Yoyote atakayojiri katika ndoa watavumiliana. Uislamu hauko hivyo. Kwa hiyo Uislamu ukampa nafasi kila mmoja katika wanandoa wawili atakapotaka kuivunja ile ndoa na kuvunja ule mkataba wa maridhiano ya kuishi pamoja, basi hilo lifanyike kwa utaratibu. Kwa hiyo mume akapewa talaka, mume akapewa talaka, kwamba talaka wewe ni yako utakapokuwa wewe umemchoka huyo. Kumchoka mtu sio kwa maana humpendi au kwa maana mapenzi yamekwisha. Unaweza kuwa umemchoka kwa tabia, lakini bado ni mtu anakuvutia, lakini baadhi ya mambo kila ukiyafikiria huwezi kuyavumilia, ukaamua kutengana naye. Sheria ikampa mwanaume talaka kwamba wewe sasa unaruhusiwa kumwacha huyu mwanamke, na hilo jambo la talaka likawekewa taratibu, si kwa maana utamwacha unapotaka, na kwa wakati unaotaka. Hapana, kuna taratibu zimewekwa kisheria, hizo zikitimia basi mume atamwacha mwanamke. Si kwa maana mwanamke naye akawa amefungwa na yeye pia akapewa khulu. Kwa maana wewe unaweza ukajivua ikiwa huyu mwanaume amemchoka, hutaki kuishi naye, hakuna haja wewe kudai talaka. Usidai talaka, wewe jivue katika ndoa. Kwa hiyo kila mmoja katika wanandoa wawili amepewa nafasi ya kuvunja ile ndoa. Alafu kuna wakati ndoa inavunjwa na sheria, ambayo ndio masala ya fasakh. Fasakh sio khulu wala sio talaq. Sheria haitambui hiyo ndoa, hata kama wanandoa wawili watajihisi ya kwamba wao ni wanandoa, lakini sheria haitambui hiyo ndoa. Ndoa batil, kama vile mwanaume kuoa mke wa tano, ile ndoa ya tano ni batil, hata kama yeye ataona ni ameoa, lakini ni batil. Haya, sasa Sheikh baada ya kutaja huo mlango ambao mlango huo ameuweka baada babu ishrati nisa, mlango wa matangamano na wanawake. Ina maana sasa nyinyi mmeshindwa kuishi pamoja, mmeamua kuachana, basi utaratibu wa kuachana ni kama ufuatavyo. Baadhi ya vitabu mlango wa khulu unawekwa baada ya mlango wa talaka. Inaanza kitabu talaq, tazungumza masala ya talaq, khulu itafuata. Vitabu vingine wanaochuoni wanatanguliza khulu kabla ya talaq, na hii ni kutaka kutofautisha kwamba khulu na talaka ni vitu viwili tofauti. Akasema Sheikh Allah mrehemu, wa huwa firaqu zawjatihi, wa huwa na hiyo khulu, wa huwa nayo hiyo khulu kujivua katika ndoa, wa huwa nayo firaqu zawjatihi ni kutengana na mke wake. Firaqu zawjatihi ni kutengana na mke wake, bi'iwadhi, kwa badala yoyote, bi'iwadhi, kwa badala yoyote. Hiyo badala yoyote hiyo, minha, inatoka kwa huyo mwanamke, minha, inatoka kwa huyo mwanamke. Kwa maana yule mwanamke yule akaamua kwamba yeye atoe badala, badala hiyo inatolewa na huyo mwanamke kwa lengo la kujivua katika ile ndoa, anajikomboa, kwa sababu ndoa inamfunga yule mwanamke, anakuwa hana mamlaka katika baadhi ya mambo. Kwa hiyo khul'u anajivua yeye, talaka yeye ndo katolewa katika ile ndoa. Khul'u yeye anajivua katika ile, anajiondoa katika ile ndoa. Sasa kwenye kujiondoa anaambiwa lazima utoe fidia. Sawa, lazima itolewe nini? Fidia. Kwa nini sasa mwanamke anaambiwa anapotaka kujivua katika ndoa, kwa nini mwanamke anaambiwa anatakiwa atoe fidia? Kwa sababu ahlul ilmu wanasema mwanaume ndiye anayemiliki mwanamke na yeye ndiye anayemiliki ile tupu. Ile tupu ya mwanamke mwanaume ndiye anaimiliki, na yeye ndiye ameigharamia, na yeye ndiye anaihudumia, kila kitu anafanya yeye. Kwa hiyo yeye anagharamika pale, na kile ambacho yeye anakimiliki kitakuwa kimetolewa kwake bila yeye kuwa ridhaa. Yeye haiko radhi, kwa sababu jambo la khulu ni jambo la mwanamke. Kwa hiyo huyu atakuwa na maumivu tu, sawa, kwa sababu yeye anagharamika, Anamgharamikia yule mwanamke, anamtunza yule mwanamke ili kupata starehe kwa yule mwanamke. Alafu yule mwanamke yule anaamua kujivua yeye, kwa maana anatoka pale, basi huyu lazima agharamike na yeye. Ushaelewa? Ili angalau huyu mwanaume apate na yeye cha kupozea. Na ndio maana mahari inatakiwa irejeshwe hata kama wameishi miaka 100, miaka 70, miaka 60, huyu anatakiwa arejeshewe mahari yake. Kwa nini? Kwa sababu ile mahari ile ni katika vitu ambavyo vilipelekea yeye kuhalalishiwa kuitumia ile tupu. Sawa? Na yeye anaihudumia ile tupu. Sasa huyu mwanamke ameamua kujitoa kwa sababu zake yeye binafsi, basi rejesha mahari ya watu. Sawa, rejesha mahari ya watu. Hayo ni maelezo wanayotoa wanawachuoni wa Kiislamu katika suala kwamba kwa nini mwanamke akatakiwa yeye kurejesha mahari, lakini yeye anapoachwa mwanaume hataki kutoa, sababu mwanaume ndiye mtoaji, mwanaume yeye ndiyo mtoaji. Sasa hiyo badala hiyo inayotolewa hiyo anaweza akaitoa huyo mwanamke au min ghairiha, au kutoka kwa asiyekuwa huyo mwanamke, au min ghairiha, au kutoka kwa asiyekuwa huyo mwanamke. Ina maana inawezekana mwanamke mahari hana ya kulipa, lakini hataki kukaa katika ile ndoa, akaomba, ikabidi aende akaombe msaada kwa baba yake, kwa kaka yake, kwa viongozi wa dini, kwa Waislamu wenzake, ima ni wanaume au ni wanawake. Jamani, mimi sasa sitaki kukaa katika ile ndoa na mahari ilikuwa milioni 5, natakiwa nirejeshe milioni 5 za watu, nisaidieni, au 500,000 au 700,000 au 800,000 au 200,000. Si sharti ni lazima ile mahari aitoe mwanamke, hata kama ataitoa mtu mwingine kwa badala yake. Hiyo ndiyo maana ya nini ya khulu, wa huwa firaqu zawjatihi, nayo ni kutengana na mke wake, bi'iwadhin, kwa badala yoyote, minha, kutoka kwa huyo mwanamke, au min ghairiha, au kutoka kwa asiyekuwa huyo mwanamke. Kisha baada ya hapo akataja dalili, akasema wal aslu, al aslu fihi, dalili katika khulu. Al aslu manake dalili, al aslu fihi, dalili katika khulu, qawluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliyakuwa ametukuka katika Suratul Baqara aya 229, Allah aliposema fa in khiftum, ikiwa mtaogopea, alla yuqima, kutokusimamia, hudud Allah, mipaka ya Allah. Fa in khiftum, ikiwa mtaogopea, alla yuqima, kutokusimamia. Hawa wanandoa wawili hao hawawezi kusimamia hudud Allah, mipaka ya Allah. Fala junaha alayhima, basi hakuna ubaya kwa hao wawili, fima, kutoa kile ambacho iftadat bihi, atajikomboa mwanamke kwa huyo mwanaume au kwa hii kwenye hiyo ndoa. Fima, katika kutoa kile ambacho iftadat bihi, atajikomboa mwanamke kwenye hiyo ndoa au kwa huyo mwanaume. Na hii ndio dalili ya kujuzu khulu'u katika Uislamu. Hii ni dalili ya kujuzu khulu'u katika. Kwa hiyo khulu'u ni jambo la mubah, ni jambo la halali, ni jambo jaiz, linafaa. Linafaa wakati gani? Alla yuqima hudud Allah, watakapokuwa wameogopea kutokusimamisha mipaka ya Allah, kutokusimamia mipaka ya Allah. Mke anaona kabisa kwamba huyu mwanaume mimi siwezi kuishi naye tena, huyu mwanaume Mimi siwezi kuishi naye tena. Sasa kwa nini mwanamke atakapokuwa anataka kujikomboa katika ndoa, sababu za kumfanya yeye kujivua? Hapa Sheikh akasema fa idha karahat almar'atu, basi pindi atakapochukia mwanamke. Fa idha karihat almar'atu, basi pindi atakapochukia mwanamke khuluqa zawjiha, tabia za mume wake. Ameshamnasihi mume wake, wapi aache hizo tabia, au khalqahu, au umbile lake, sura yako mbaya, au wewe ni mnene sana, kila ukiambiwa ufanye diet hupungui, wazidi kunenepa, au wewe ni mwembamba sana mpaka ule wembamba unakera sasa, au ni mfupi kiasi ambacho sasa ukitembea na wenzako wafupi unaonekana ni mfupi zaidi, au ni mrefu mpaka unakera urefu wako. Sasa yule mwanamke akachukia umbile lile, umbile lile likala mkereketa yeye. Sasa kuchukia tabia na kuchukia lile umbile, wa khafat alla tuqima huquqahu, na akaogopea kuto kusimamia haki zake, haki za huyo mume. Sasa ikawa sasa hakuhitaji, yani wewe ukiingia ndani, badala ya yeye kusikia raha, mume wangu sasa amekuja, tule pamoja tuzungumze, yeye ndo anaona karaha kweli kweli, mpaka inafikia hatua na kushauri, kwa nini usingeongeza mke? Ongeza mke kidogo, sisi siku ambazo utakuwa hauko kwake apate sehemu ya kupumzika, na yeye kuongeza mke hutaki. Wewe ndio umempenda yeye, sasa yeye hakupendi hata kidogo. Sasa ikawa zile haki zako kama vile kukufulia, kukupikia, kuosha vyombo, kufanya usafi wa ndani, nafsi haitekelezi. Sikwambii katika swala la jimaa, hataki kabisa, nasikia kero. Ikafikia hatua hiyo kwamba yule mwanamke khafat alla tuqima huquqahu alwajibata, akagopea kuto kusimamia haki zake za wajibu, biiqamatiha ma'ahu, kwa kukaa pamoja na yeye, biiqamatiha ma'ahu, kwa kukaa kwake pamoja na yeye, au kwa kuishi kwake pamoja na yeye, biiqamatiha, kwa kuishi kwake, ma'ahu, pamoja na yeye mwanaume. Huyo mwanamke huyo anaona kuendelea kuishi na wewe tatizo, kuendelea kuishi na wewe tatizo. Basi fala ba'sa, basi hakuna ubaya, an tabdila lahu iwadan, kutoa kumpa huyo mwanaume, antubdila, kutoa, lahu, kumpa huyo mwanaume, iwadan, badala yoyote, liyufariqaha, ili atengane naye, liyufariqaha, ili atengane naye, hakuna ubaya. Kwa hiyo sharti la mwanamke kufanya khulu au sababu iliyoruhusiwa kisheria ya mwanamke kufanya khulu ni mwanamke anapokuwa amechukia tabia za nani? Za mume, amechukia maumbile ya mume na akaona ya kwamba ametoa jitihada za kubadilisha, ameshindwa. Salama ni kuachana na huyu mwanaume, yeye asiombe talaka, asiombe talaka, yeye ajikomboe kujitoa katika ile ndoa, ajikomboe kujitoa katika ile ndoa. Sasa ikiwa mwanamke hakuna sababu za kimsingi, watu wanaishi vizuri, mapenzi yapo, ghafla tu akaamua mimi sitaki kukaa na huyu mwanaume. Kila akiulizwa Sababu ni nini? Amistaki. Kila kiambiwa taja sababu, amistaki. Wanasema khulu itafaa, sio kwa maana itakatazwa, khulu itafaa, lakini yule mwanamke atakuwa amefanya jambo baya. Katika hadithi ya Abdullah bin Abbas anasema anna imra'ata Thabit bin Qais, hakika mke wa Thabit bin Qais atati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalat, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, Thabit bin Qais, Thabit bin Qais ma aibu alayhi fi khuluqin wala din, simti aibu, sitii aibu kwake yeye katika tabia wala dini. Sitii aibu kwa maana ni mtu tabia zake ni nzuri na dini yake ni nzuri. Walakini akrahu al-kufra fi al-islam, lakini mimi ninaogopea ukafiri katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mwanamke, aturidina alayhi hadiqatahu, utamrejeshea shamba lake alilokupa mahari? Yule mwanamke akasema naam, tamrejeshea mimi shamba lake. Thabiti akaitwa akasikiliza maneno ya mke wake, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, iqbil alhadiqa, kubali wewe shamba lako nilichukua, watalliqaha tatliqatan, na umwache chana naye. Na katika baadhi ya riwaya kuhusu kisa hiki wanasema wa kana dhalika awwala khulu'in fi al-islam, na hiyo ndio ilikuwa khulu ya kwanza katika Uislamu. Mwanamke wa kwanza kujivua katika ndoa ni huyu mke wa Thabit ibn Qais. Mke wa Thabit ibn Qais ndio mke wa kwanza kujivua katika Uislamu. Kuna baadhi ya riwaya zinaelezea kwamba anna Thabit ibn Qais kana damima, Thabit ibn Qais alikuwa ni mtu fupi, amejikunja kunja, yani mwili wake umejikunja kunja. Wa anna imra'atahu qalat, na kwa hakika mke wake ilifikia hatua akasema, laula makhafatu Allah, lau sikumwogopa Allah, idha dakhala alayya, pindi anapoingia kwangu mimi, labasaqtu fi wajhihi, ningemtemea mate katika uso wake. Kamchukia vipi? Kamchukia sana. Lau kama sikumwogopa Allah, anapoingia nyumbani kwangu natamani kumtemea mate katika uso, tena fi wajhihi, katika uso wake. Sasa alipomwambia Mtume inni akrahu al-kufra, akusudi ukafiri kwa maana kuritadi, sawa, kwamba atakuwa amefanya jambo la ukafiri, kukufuru neema, sababu yule ni kiumbe wa Allah, Allah ndiye akamuumba vile. Kwa akaona hapana, hii hali ikiendelea ndio kumtemea mate kweli huyu bwana. Sasa ili nisiingie katika masuala ya kukufuru neema na kutweza viumbe wa Allah, hapana, hebu acha mimi nikamwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kupitia hadithi hii ahlul ilm wana maelezo marefu sana, sababu hii ndio hadithi pekee yake inayozungumzia khulu katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuhitajia ridhaa ya nani? Ya Thabit. La, hakuhitajia ridhaa yake, kuonyesha kwamba yule mwanamke baada ya kutoa maelezo yake, Mtume alimwita yule mwanaume akamweleza, bana, chukua mahari yako au mwache. Hakutaka kumshauri. Sasa wewe Thabit unasemaje? Uko tayari mwanamke ajivue ama hauko tayari? Kwa hiyo swala la mwanamke kujivua haihitajiki ridhaa ya mume, isipokuwa tu hilo jambo linatakiwa lifanywe mbele ya kiongozi, mbele ya kiongozi wa dini, kama ni kadhi yupo, kama hakuna kadhi basi shekhe au mwalimu. Na kama wote hawa hawapo na mwanamke yupo katika mazingira kwamba hakuna viongozi wa dini, Labda yuko zake safarini huko, sasa kwenye safari huko ndo amekorofishana na mume wake huko huko, basi itaruhusiwa yeye kujivua, kwa sababu hiyo ni jambo lake yeye, linamhusu yeye. Kwa sababu pia Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea jambo hilo ndani ya Qur'ani hakuweka sharti la ushahidi, bali lazima mashahidi wawepo. Mwanamke anapokuwa ameamua kujivua katika ndoa, je, anaruhusiwa kubadilisha ile mahari akaleta mahari nyingine? Na je,